Na bila shaka ubuheri wa afya na karibu kwenye Zakina kutoka hapa Concept Media. Mimi naitwa Abel Kilumbu na moja kwa moja tuanzie huko nchini Tanzania. Tukio la binti aliyebakwa na kulawitiwa na wanaume wanaodaiwa kuwa ni maafisa wa usalama nchini humo limeendelea kuibua hisia tofauti na kusababisha ghadhabu kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Msichana huyo alifanyiwa ukatili huo kama adhabu baada ya kudaiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mume wa mwanamke aliyetajwa na vijana hao kuwa ni kiongozi wao jeshini kwenye video iliyosambaa mtandaoni. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa tukio hilo lilitokea mwezi Mei mwaka 2024 huko Swaswa, Dodoma, na tayari jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wanne kati ya sita wanaotajwa kuhusika moja kwa moja na uhalifu huo. Hata hivyo, shauku ya kutaka kujua kila kinachoendelea katika sakata hili imesababisha kuibuka kwa taarifa nyingi feki pamoja na makosa mengi kwenye namna ya kuripoti habari hii, hali inayosababisha athari zaidi za kisaikolojia kwa binti aliyetendewa ukatili huu pamoja na familia yake. Polisi imetoa rai kwa wanahabari nchini humo kuacha kwenda kwenye mtaa unaosadikika kuwa ni makazi ya familia ya msichana huyo kwa lengo la kwenda kufanya mahojiano na ndugu zake wa karibu, huku pia jeshi hilo likithibitisha kuwashikilia watu kadhaa kwa tuhuma za kusambaza habari feki na video za tukio hilo.
Jeshi la Polisi lingependa kutoa onyo kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakienda eneo ambalo lilitajwa kuwa huyo binti alikuwa anaishi, wakiwa na nia ya kumtafuta pamoja na familia yake ili wawahoji au wawaone. Kwa kufanya hivyo ni kinyume na taratibu, kwa sababu hawana mamlaka ya kufanya hivyo. Hivyo waache tabia hiyo mara moja, kwa sababu wanaendelea kuwatweza utu wao, lakini pia kuendelea kuwatonesha majeraha walionayo mioyoni mwao.
Na kulijadili suala hili kwa kina kwenye laini ya simu ninaye Warda Mansur. Huyu ni mkufunzi mwandamizi wa masuala ya habari za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia mtandaoni. Warda, asante sana kutenga muda wako na kukubali kuzungumza nasi Concept Media kuhusiana na suala hili. Moja kwa moja tuanze sasa. Ni tukio la kutisha na limeibua shauku kubwa hususan kwa wanahabari kufanya mwendelezo wa habari ama kitaalam tunaita developing story kwa lengo la kufikia hatua ya mwisho kabisa ili kuhabarisha umma. Tumeshuhudia pia baadhi ya vyombo vya habari vikifika hadi mahali ambapo panatajwa kuwa ni mtaa wanapoishi familia ya mwathirika wa kitendo kile na kuzungumza na baadhi ya watu. Nataka kufahamu kutoka kwako, je, hii ni hatua sahihi katika taratibu zile za kuripoti matukio ya aina hii, na mbinu hii inayotumika na vyombo vya habari nchini Tanzania inatoa tafsiri gani kwa sekta ya habari nchini humo?
Vyombo vingi vya habari vilivyoripoti kesi hii havijatumia namna nzuri ya kuripoti hii kesi, kwa sababu inabidi kwanza umwangalie yule mwathirika, yeye kitu cha kwanza anaathirika vipi. Huwezi tu kwenda ukaanza kumfuata na kufanya naye mahojiano, kuonesha details zake mbalimbali kama personal details ambazo yeye watu wanaweza wakampata kwa urahisi. Kwa hiyo kama mtu ameshapata changamoto kama hii, vyombo vya habari wao wana wajibu wa kutoa ripoti au kuripoti kesi hii kwa namna ambayo itafundisha jamii, lakini vile vile kwa namna ambayo itaonyesha jinsi gani tatizo hili lipo kubwa. Kuna concept moja ambayo tunapenda kuitumia inaitwa iceberg model, yani unavyoona yale mabarafu ya kwenye bahari, juu inaonekana kitu kidogo, lakini chini ni unakuta ni mwamba kabisa ambao unaweza ukazamisha meli. Sasa basi huwa tuna encourage waandishi wa habari kuchunguza vitu vingi zaidi vinavyosababisha hivi vitendo kutokea. Kwa mfano, waandishi wa habari wangeweza kuicover ile story kwa kuonesha vitendo vingapi vimetokea Tanzania, vitendo vya staili ile, kudhalilishwa mtandaoni, lakini vile vile angeripoti kwa engo labda ya implication ya angeita wanasheria. Lakini hata tukirudi kwenye ethics za uandishi wa habari, nadhani pia kuna kitu kinaitwa inabidi ufiche identity ya, I mean, umfanye yule victim awe anonymous, kwa sababu okay fine, unaweza ukamweka hadharani and it's too soon, kwa sababu taarifa ndio imetolewa, taarifa imeanza kusambaa, haina hata muda mrefu. Alafu pia unataka kwenda kumhoji na umuoneshe sura yake au uoneshe familia yake ilipo au mtaa anaoishi, unajaribu kuachieve kitu gani? At the end of the day tunajaribu kuachieve kitu gani? Kwa hiyo waandishi wa habari inabidi mfahamu kwamba end goal ya kuripoti hizi kesi sio tu kwamba mpate clicks au mpate metrics ambazo zitawafanya nyinyi muende mjini au muwe popular au vitu kama.
Kama hivyo. Inabidi muhakikishe kwamba your end goal ni kuripoti kesi kama hizi, wananchi wakazifahamu, lakini wakajifunza na kuhakikisha kwamba hili swala halitokei kwa mtu mwingine tena. Na njia ya kujifunza sio style ambazo zinatumiwa sasa kwenda kuchukua video za sehemu aliyokuwa anaishi. Kama ile alivyokuwa anaishi pale ilikuwa haina implication yoyote. Kwa hiyo waandishi wa habari, pale mnapopata nafasi, tumieni resources zenu kuweza kuripoti kesi kwa usahihi na kuficha identity ya yule ambaye ni victim. Tayari ameshakuwa victim, ameshakuwa mwathirika. Unavyomweka kwenye macho ya public pia unaendelea kumwathiri na kumpa, kwa sababu kama sasa hivi obviously kwenye mitandao ya kijamii kuna comments mbalimbali kuhusiana na huyu msichana na kitendo alichofanyiwa. Kuna wengine wanasema kwamba anaonekana alikuwa amependa. Kwa hiyo victim akiwa anapata comments kama zile, definitely atafikiria kitu kingine zaidi na kinaweza ikaleta impact ambayo ni mbaya.
Naam, Warda, asante kwa maelezo hayo. Waliotoa taarifa hizi za awali kabisa za tukio hili walichapisha kwenye mitandao yao ya kijamii video ambazo zikimuonesha binti huyo akikatiliwa kama ushahidi kuwa kile wanachokiripoti kuwa ni kweli. Na tulishuhudia mamlaka zikijibu na kuchukua hatua baada ya kupitia machapisho hayo ambayo yalichapisha pia video hiyo. Sasa nataka kujua hilo pia. Je, njia zilizotumika kufikisha taarifa ile zilikuwa ni sahihi au walipaswa kufuata njia gani bora zaidi ambayo walau basi ingemlinda mwathirika wa unyanyasaji ule?
Katika sheria ya Cybercrime Act ya mwaka 2015 ina state kabisa kwamba mtu ambaye atachapisha na kusambaza maudhui yoyote ya pornografia anakuwa yuko kwenye side ambayo amevunja sheria, anakuwa pia na implication ya kupata consequences, kupata kifungo au kupata fine ya kulipa. Kwamba wewe ukisambaza, ukichapisha, meaning kwamba ukirekodi ile video, sawa, yule aliyerekodi ile video na yule aliyesambaza, wote hawa ni perpetrators, meaning kwamba wote hawa wamevunja sheria, sawa. Kwa hiyo yoyote yule ambaye alienda akaposti ile video, hata kama kwa nia ya kutaka mamlaka ifahamu kwamba hiki kitendo kimemtokea huyu binti, hiyo njia sio sahihi, kwa sababu unaenda kusambaza ile video zaidi na zaidi. Kama mtu alikuwa hajaona, sasa anaanza kuiona. Kama waliona watu 10, sasa watu 100 wanaiona. Huo ndo ukatili wenyewe ambao tunausema. Inamaanisha kama hiyo video ingepelekwa kwa mamlaka husika, alafu pia ifungiwe mitandaoni isionekane kabisa, hizo video watu wasingekuwa wanazifahamu. Kwa hiyo njia sahihi ni kuto kuzisambaza zile video. Hata wewe ukitumiwa WhatsApp, usimtumie mtu mwingine WhatsApp. Yaani kwa sababu hile hata tukisema wanakuja kufanya chain ya watu waliotumiana, you'll be among them, kati ya wale ambao watu ambao wamevunja sheria. Kwa hiyo njia sahihi ni kuripoti kwenye mamlaka husika na kuacha vyombo vya mamlaka haya ichukulie nafasi yake, lakini pia vile vile kuna organizations ambazo zinahakikisha masuala kama haya, wanafuatilia masuala kama haya. Kuna LP Digital, wao wanajitahidi kupitia helpline yao, wanasimamia kesi kama hizi ziende mbele, ziweze kufanyiwa kazi kwa wepesi na kwa uharaka zaidi, ili victim aweze kupata justice yake, haki yake.
Na nakushukuru sana Warda kwa maelezo hayo ya kina, na muda wetu sio rafiki sana. Bila shaka tumalizie walau kwa kifupi sana, uniambie taarifa zimeshachapishwa sasa. Taarifa zilizochapishwa na bila shaka zina athari ama zimeacha athari kubwa kwa binti huyu na familia yake, na makosa ni kutoka kwenye vyombo vya habari. Sasa kipi ambacho kinaweza kufanyika kwa vyombo vya habari nchini humo ili walau kusawazisha makosa hayo ambayo tayari yamekushafanyika?
Vyombo vya habari mnavyoweza kufanya sasa hivi ni kuangalia historia ya matukio kama haya. Sawa, ili sio tukio moja, mkitengeneza, mkileta data ambazo zinaonyesha haya matukio yakiwa yametokea mara nyingi, sio zaidi, sio mara moja, ni zaidi ya mara moja, inaweza ikaonyesha how serious this issue is. Hata mamlaka pia kwenye kufuatilia wanaweza wakafuatilia kwa urahisi, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari ndo mnayetengeneza ajenda. Nyinyi mkituletea data na mkawa mnaziongea mara kwa mara kwamba vitendo vinaendelea kutokea mara kwa mara na hiki kitendo hiki kimekuwa ni mojawapo, lakini kuna kama 500 vitendo 500 vingine nyuma ambavyo vimetokea kuanzia labda mwaka fulani mpaka mwaka fulani, inamaanisha jamii inaelewa the magnitude ya hii tatizo, lakini vile vile hata mamlaka inaelewa magnitude ya hii tatizo. Hata kwenye kuifanyia kazi na kutengeneza strategy ya kupambana na hii tatizo inakuwa rahisi. Lakini vile vile mnaweza mkakava hizi story kwa engo ya psychology.
Iteni wana saikolojia, muwahoji jinsi gani watu wa namna hii wanaopitia changamoto za hivi wanaweza kupata misaada. Lakini pia vile vile iteni watu kama sisi ambao tunafundisha kuhusiana na kuripoti, jinsi ya kuripoti over cases, tuweze kuchambua, tuone implication yake ikoje, tuone teknolojia ipoje. Kuna teknolojia ambazo zinaweza zikafungia video kama hizo zisionekane, sisi Watanzania tunazifahamu. Kwa hiyo inabidi waandishi wa habari muweze kuhit angles ambazo ni muhimu, ambazo zitakuja kusolve tatizo hili na sio kuliongeza tatizo.
Naam, ni Warda Mansur huyo, mkufunzi mwandamizi wa masuala ya habari za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia mtandaoni. Na sasa tuelekee huko mkoani Katavi ambapo tukio la mume kuamua kufanya sherehe ya harusi bila ya bi harusi limewaacha wengi mdomo wazi. Ndiyo, bwana huyo wala hataki mambo mengi. Familia ya mzee Futakamba kutoka huko Makanyagio, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi ikajizolea umaarufu usio wa kawaida mtandaoni, na hii ni mara tu baada ya kijana wao kufanya sherehe ya ndoa hewa. Bwana huyo aliyefahamika kwa jina la Edward Futakamba aliungana na ndugu na jamaa zake kusherekea siku yake hiyo muhimu, licha ya kuwa biharusi mtarajiwa kukataa hafla kuolewa na bwana huyo katika dakika za jioni kabisa. Kwa mujibu wa wambea wa familia ni kuwa familia ya mwanamke kwa kushirikiana na binti yao wakaamua kwenda kanisani kwa baba paroko kufuta ndoa hiyo siku 3 tu kabla ya harusi, kwa madai kuwa hawakupendezwa hata kidogo na tabia aliyoonyesha bwana huyo harusi kwenye sherehe ya kumwaga binti yao, yani send off. Na kwanza jamaa huyo eti hata hakumalizia mahari yenyewe aliyotajiwa. Jamani, mume akaona ha, wala hujanikomoa. Shughuli ikafanyika kama kawaida na sherehe ikafana kwelikweli.
Nimeweza kusherekea sherehe hii na mwanangu pamoja na jumuiya yote iliyojumuika pamoja na mimi. Na sherehe imeshereheshwa kama jinsi mlivyoona. Sijaona mapungufu yoyote, watu wamekula, wamekunywa, kila mtu kwa kweli amefurahi.
Ingawa tukio hili ni la ajabu, lakini Bwana Edo ametukumbusha somo muhimu kwelikweli, kuwa tusiache kumshukuru Mungu hata pale tunapokosa.
Kupata na kukosa yote ni sehemu ya maisha. Na cha msingi sana, ikiwa kama mtu unaweza kusherehekea na kufurahia ukiwa umepata, basi ni vizuri pia hata ukikosa pia usherehekee na kufurahia, kwa sababu mpango wa Mungu yeye ndo anayejua.
Na sasa serikali ya nchi hiyo inajiandaa kumpa zawadi bwana huyo mara baada ya waziri anayehusika na masuala ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum kumtwangia simu bwana huyo na kumpongeza kwa maamuzi yake hayo yaliyoepusha balaa zito.